Labda nimbebe nimpelekee mamake. Huyu labda na cheat ni kusema labda nikubebe nikupelekee
But bro anasema una cheat na Sandra.
Mi niache.
mamako.
Mi niache.
Watakubeba upelekwe.
Nitapiga.
Supu nduru.
Ananishika.
Kwani unataka kupiga kelele?
Unataka kupiga bibi yako?
Ni kwa chu noise. Unataka ku noise ndio?
Nishike na napiga nduru.
Ah, unataka ku noise?
Nishike.
Hebu enda ishia.
Mi niache.
Ama nikufungue bare, hebu ishia.
Kana na mimi.
Wala si unitolee udema hapa yo.
I just want us to finish in a good way because mmesema mmetoka Nairobi mpaka Nakuru, si ndio?
Arudi Nairobi. Mimi nataka nibaki Nakuru hapa. Hebu enda.
Alafu mmekuja mnachitia Nakuru.
Yo, wewe si umesikia hiyo text bro?
Eh?
Oh, si umesikia hiyo text ya udem?
Hiyo yenye na Mato comedian.
Alafu nadai aje nikae naye, nakaa naye kama nani?
Better than you.
Si ona fanya aje?
He's even hotter than you.
Takufungua kofi.
Nishike alafu utaona.
Wenda kufungua kofi.
Piga nduru. Tapiga nduru.
Ladies and gentlemen, kama kawaida tuko the streets of Nakuru City na kazi yetu it's very one thing. Tunafaa kusanitize watu, relationship zikuwe fiti to ensure that watu hawagongani, eh? Tulisema kugongana ni ya mayai. So tuende tu hivi tuone kama tunaweza pata mtu tumfanyie ile kitu tumsanitize, eh? To ensure that relationship yake iko fiti bana. Na nimeona hapa kuna couple ya nguvu. Cha tuone venye itakuwa. Hello, saseni.
Tuko poa.
Uko fiti? Niaje bro?
Poa.
Eh?
Poa.
Bro, siongee na nguvu, ni aje?
Poa.
Uko fiti?
Eh.
Unakaa umestuka mbaya.
Eh, sinashindwa rada.
Eh?
Rada umetusimamisha.
Okay, so mimi anafanyia nini na sanitize watu kwa streets bro?
Kuvaa nini?
Kusanitize watu kwa streets.
Hiyo ndio kusema.
Simuelezee kama unajua.
Ai, why?
Baby hiyo ni?
Mera ndo nashangaa.
Eh?
Ndugu si hatuna time.
Okay, kusanitize ni ile kusanitize couples. Si, are you couples kwanza?
Yes, we are.
Are you couples bro?
Oh, unaona nini bro?
Okay, nauliza juu sijui.
Wewe si unaona si huyu ni bibi yangu bro.
Eh.
Eh?
Mnaweza kuwa mmeshikana lakini you are not together.
Ai we.
Ai?
Eh?
Unajua kwani unataka kuingia kwa mapenzi yetu ya nini bro? Si huyu ni bibi yangu bro.
Eh.
Eh, tumekaa for long.
Ni unaweza confirm mrembo?
Yes, he's my man. So what do you want?
Eh? Okay, unaitwa nani?
Why?
Bro, unaitwa nani?
Mimi?
Eh.
Si mimi naye unajua tu mimi naitwa Manu.
I miss kuji bro.
Mimi naitwa Manu.
Oh, Manu. Oh, na wewe unaitwa nani?
Kena.
Eh?
Kena.
Okay, na. So Kena na Manu you are dating.
Si dating, sisi ni couples bro.
Eh?
Kuna dating na kuna couples.
Couples.
Eh.
Inamaanisha?
Eh?
Inamaanisha?
Ah, hujui?
Sijui, unielezee.
Okay, huyu ni bidemia. Huyu tumeoana.
Oh, mmeoana.
Eh.
So mmeoana for how long?
5 years.
Kuna 5 years.
5 years.
Eh.
Kwani uko how old bro?
Mimi niko 27.
Na uko?
22.
22 years. So mmesema mmeoana.
Eh.
Do you have any proof like a certificate or something to confirm because before to sanitize?
Ai, certificate labda kwa chief, lakini kitu si tunajua si ni couple bro.
Eh? Ongeni hivi jua gari.
Sisi si wa leo.
Eh?
Sisi si wa leo.
Eh.
Eh.
So mko na proof of marriage.
Si ndio?
Mm.
Eh.
Sawa sawa, so jana imekuwaje?
Jana was good. Tulienda somewhere tukakula tukajienjoy na bibi yangu. Tulikuwa Nairobi by the way.
Oh.
Eh, tukaamua leo pia tukuje tu enjoy Nakuru huku.
Oh. Ni kweli?
Yes.
So how is the stay in Nakuru?
Nikiona si mbaya.
Eh. Iko fiti?
Yeah, it's good.
Bro, Nakuru iko fiti?
Nakuru iko fine.
Umependea nini?
Naipendea usafi most iko ni usafi as in pia ni kupoa. Population pia si ile more like vile Nairobi watu wamejaja. You get a time to work with your bear. You get it?
Oh, yeah, I get it. So hizi miaka 5 like hamjakuwa na ups and downs ama siri yenu kwa hii marriage ni gani?
In a marriage just kuna ups and downs, but venye tuko tu sawa.
Eh. Bro, mko tu sawa.
We okay.
Ama unamgongea unagonga huko nje?
Ai zai. Baba anajua siwezi fanya any mistakes.
Eh.
Any error, no.
Eh.
Huh?
Unamwamini?
Ah, sana.
Eh.
100%.
But like your marriage is so perfect, like lazima kuwe na one red flag in it. Haiwezi kuwa perfect hivyo.
Si changamoto nazo zinakuwa kwa manyumba za watu hata wakiwa wameoana, but mnakaa chini mna solve. But yetu hatujai kuwa na any changamoto ambayo naweza sema.
Okay.
Nothing.
Eh.
Because I trust my bae. Akichoka ameenda kazi amerudi, everything is okay, amecook tumekula.
So unamwamini pia?
100%.
Eh. Alafu umewahi shika simu yake?
Sometimes yes.
Bro, umeshika simu ya demu yako? Ya bibi yako?
Hajaikata.
Eh.
Hajaikata. Obvious anaiwekanga tu juu ya meza.
Oh.
Nikipata na shikashika, yeye pia anashikashika ya mine.
Eh. Na kunaga kitu like fishy going on between the phones when you try to look at it?
No.
I don't.
Alafu sasa, can you remember the first time mlimeet? Mlimeetia wapi bro?
Ai. Si mimi nimemtoa campus.
Eh?
Nimemtoa campus.
Walai.
Eh.
Ulikuwa unasomea campus gani?
Kenyatta.
Eh?
Kenyatta.
Okay, you. So like tuambie tu bro, tupate tu ka story tu.
Nilimpata Kenyatta, nikaona dem. Yani akani nice tu venye walking style zake, how beautiful the lady is. Nikaenjoy tu nikasema, ish, siziacha huyu dem. Siwezi mwacha.
Na hapo mapenzi ikanoga mkasonga mkisonga.
Ah, vibaya tena
Kiswahili zetu.
Eh.
sana.
Hey, iko fiti bro. So, umesikia stuff inaitwa loyalty test. Ile ya kusanitize simu za watu bro.
I don't know. Labda ulize mama. Me, I don't know about that. I really don't know.
Eh?
Labda ulize mama. Mama labda anaweza kuelezea.
Oh, unajua loyalty test?
Yes, I do, but why do you want?
Okay, nimeona tu mkitembea tu kwa street na mimi my main aim ni kuensure that people are not cheating. Like we are sanitizing the streets to ensure that they are safe. Maybe ndio maana nimefanya interview ni wa sanitize if you are good with that.
But si nimekwambia tu our marriage is okay, so what do you want?
Huh? Like
Yaani utoke huko unataka kusanitize simu zetu.
huh?
How?
Like si ni mbaya?
Ulisikia wapi? Oh. Ah, it's okay, it's okay. If you are willing to do No.
Ama una cheat ama una cheat bro.
I say it's okay. If you are willing to do so, mama akikubali then I'm okay. Yeah?
Na unaweza kubali?
With one condition.
Which condition?
What do you want from us?
Okay, inakuwaga hivi, loyalty test is very simple. Acha kwanza nikuje hapa katikati yenu. Can I naweza watenganisha kidogo?
It's okay, it's okay.
Sawa sawa. So, iko hivi, is very simple.
Yeah?
Mna exchange tu simu, una get. Una simu yako unapatia mamaz na yeye mamaz anakupatia simu yako, then tunazipitia. Una get? Tunasafisha.
Ilikuwa ikufanywe leo.
Eh?
Ilikuwa ifanywe.
Tunaifanya tu saizi bro.
Yo!
Eh?
It's okay.
Eh?
It's okay.
No.
Why?
It's a big no for me.
Why bro?
It's okay. Mi sizi so why acha tu nikupe. Mbona nikatae?
Mamaz anakata, mbona kama una cheat?
Babe, zi, hapana.
Elele.
Unakuga na simu yangu 24/7. What do you want? Like, what do you want to see?
Si umesikia amesema nataka let's do so baby. Bring your phone.
No. A very big no.
Why not? I need your phone baby. Si umesikia? Si yangu ndio hii na unaishika. Yo.
Hapana.
Sifanye nikasirike. Eh?
Sasa unakasirika why?
Si umesikia amesema?
Juu ya stranger.
Si bring your phone.
Juu ya stranger.
Si unajua mimi napenda kuprove kila kitu inakuwa open. Can't you just bring your phone and give you mine? Acha story most. Tuache story ya kusema ati no, why not? Si let's take it simple and clear.
Sawa sawa, so umekubali at long last. Sawa, shika shika simu ya mamaz. Ni sawa, nishikie hapa. Umeka password?
Yeah.
Tutolee password. Shika tutolee password. Shika mpatie tutolee password. Tutolee password. Alafu mniambie nianze na nani eh? Unajua nimeona mko na mlikuwa mnakataa kataa kidogo.
Anza na mama.
Hmm?
Anza na mama.
Ati?
Anza na mama.
Na mbona tusianze na yako?
Anza tu na yako mama.
Mbona tusianze na yako?
Anza na yake.
Eh?
Anza na yake. Anza na si nani amekataa kupeana simu first?
So nianze na nani?
Si si apeane simu.
Eh, ni alikuwa anakataa kupeana simu.
Hebu peana simu.
Tuanze na mwenye alianza. Alianzisha. Si ni wewe ndo ulianzisha, so
Sawa, nisaidie basi.
No big deal.
ni wewe.
No big deal.
Nisaidie simu, shika shika hii simu. Sawa, shika. Shika bro. So nianze na nani?
Anza na
Sawa, tuanze, acha tuanze na yake, si ndio? Ni wapi bro unakaa kucheat?
Huh?
Ni wapi unakaa kucheat?
Zi, mi siwezi cheat.
Eh.
Me I always open. That's why hata nimemwambia nipe simu ili tumalize hiyo maneno. Tuna kitu kingine.
Like saizi tukiamua kukupata tutakushika wapi rahisi? Na ile flirty messages tutakushika wapi rahisi bro?
There's nowhere. WhatsApp iko, TikTok, whatever, everywhere is there.
Eh.
Unaweza labda sema DM, whatever, anything.
Alafu nikuulize, unajua like nastuka sana hizi 5 years hujaishuku bwana yako.
Sometimes I do with some actions, but then sir, our marriage has been with ups and downs.
Eh. Shika uniwekee pattern bro. Eh.
Lakini I trust him.
Eh. Sawa sawa. So wacha aweke pattern then tuanze kitu mbio mbio, si ni sawa? So tuanze na wapi? Like ile siku tu ukiamua tu shikwe tu na Roho Mtakatifu uanze uangalie simu yake ni wapi anakaa kucheat.
What's up?
WhatsApp. Without wasting time, wacha tuingie WhatsApp. Ah. Sawa sawa. Naona hapa kuna Gen Z Kibra. Who is that bro?
Ah, hiyo ni group ya Team Gen Z.
Eh.
Wale wa maandamano, the group wale tulikuwa nao town.
Eh.
Yeah.
Oh. So ulikuwa unaandamana?
I was there.
Eh.
Uh-huh.
Mzee wako alikuwa anaandamana?
Yeah, alikuwa anaenda but nilimkataza lakini hataki kusikia.
So wewe ndio ulikuwa the face of protest.
Ai, kwani wote anajua?
Anajua.
Ai, ngware mbaya.
So ulikula tear gas.
Ai, daily Tuesday na Thursday.
Eh? Eh. Eh. Hey, simu inajifunga haraka haraka.
Juu namshuku.
Don't you see? Huh?
Unaona?
Huh? Bro, simu yako inajifunga within 5 seconds.
Obviously sikangi password nikiwa kwa nyumba, naekanga tu nikiwa kwa barabara hivi cause naweza iacha mahali mtu anini.
Eh.
Hata I don't know.
Lakini lazima sahi.
Sawa, Gen Z Kibra. Pia kuna Sara, huyu Sara bro.
Sarah, those are my friend, my working friends.
Eh, you know about Sara?
No, I don't.
Eh.
Hiyo sasa unajua kama ajui mimi sasa siwezi ongelea anything about that because sasa hao ni wenye tuna work now.
Eh.
Kama hajaipitia any text from them, then we don't have any problem about that.
Okay.
Si tuangalie sahi tuone kama tutapata kitu.
Hey.
Sawa, acha tuingie kwa hiyo Sara, acha tuingie kwa Sara kwanza.
Yo. Yo.
Eh, hawezi kubali mtu home.
Okay, hiyo ni kazi tulikuwa tumeenda.
Eh.
Nikamwambia kama naweza mpitia huko home tukaa hivi.
Oh.
Yeah.
So there's nothing fishy going on between you people, you guys.
Nothing, nothing, nothing.
Okay, sawa sawa. Eh, hii simu ina oh, karibu ijifunge.
Ngoja, ngoja.
Iko karibu ijifunge.
Ulikuwa unamwendea home kwa nini?
As in, si alinipigia simu gari yake ilikuwa imeharibika akasema nipite huko.
Kuna Uber.
Yo, bibi kuna maswali zingine ni kitu unaona iko open, eh? Si eti nimeficha. Obviously umesikia amesema message gani unipitie home. That's the fact.
Sawa.
Lakini kuna Uber. Ungemwambia tu achukue Uber, eh?
So what the big deal, mom? Okay, what the big deal? Mtu kwenda kuchukuliwa twende kazi, is that a big deal?
Unamwendea kama nani?
Working mate, working mate. We are working together. Na akaniambia gari yake iko na shida.
Na mbona hukuniambia?
I go there pick.
Okay.
So umekubali Sara is a nini?
What the big deal?
Is a
A big red flag.
big one.
Mm-hmm.
But I'm explaining ni workmate.
Si nimekuambia babe. Why you mbona argue? Why talking about?
But umejiexplain vizuri, sawa sawa. Kama hakuna, sioni kama kuna nothing fishy. Hizo messages zilikuwa tu maybe za work and stuff. So hapa kuna sis. Okay, kuna sis, ni sis yako kweli?
One my sister, real sister.
Eh, you know about the sister?
Yes, I do.
Okay. Sawa sawa. Okay. Ni kama tu hiyo WhatsApp yake haina vitu mingi sana. Ni hizo tu. Ah, ni kama iko tu sawa. Tuende wapi kwingine? Acha tuingie pale kwa SMS sasa, si ndio bro?
Yeah?
Ama pia ume archive.
No. No. I can't lie.
You can't lie.
I don't lie.
Eh? Sawa sawa, kuna mtu anajiita It's Hamisi. Na umemsave na tu emoji twa macho mbili.
Huo ni hao ni maactor, madansa wa Nakuru waliniambia tukikuja huku, unajua pia mi bado niko kwa nini?
Kwa?
Najulikana na TikTok. So aliniambia nikikuja next nimpigie, anataka kushoot na mimi.
Eh.
Even tumeongea na yeye sahi.
But na, I think ukikuja, oh, but mlikuja na bibi yako.
Eh,
Did you notify her that you are coming to shoot with the actresses?
yeah, I tell my boy.
Eh.
Eh.
Na ukakubali pia.
Yes, I did.
So there's nothing that can go wrong between.
Yes.
Okay, sawa sawa. Eh, pia kuna sis. Na mnaongea na sister yako sana sana bro.
That's my sister.
Eh.
Cause lazima nijulie niko wapi na nafanya nini.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pia kuna mtu anajiita kichwa mbaya.
Kichwa mbaya ni au ni Wanakuru huku bado.
Eh.
Au pia ni wanatoanga some sijui ni dancers pia.
Okay.
Eh.
Juu hapa acha tuingie kwanza kwa hiyo messages ya nini ya kichwa mbaya. Inasema ambia watu washukishe 58 Kunste Hotel. Are you going to meet there? Ulikuwa unajua?
Yeah.
Eh, nilikuwa najua.
Huh?
Tulikuwa tushikie hapo.
Oh.
Mm.
Sawa sawa. Messages hauna mingi bro. Hauna mingi, hauna mingi.
Yeah.
Sawa sawa, twende wapi kwingine? Tumetoka? Kuja hivi usigongwe na gari.
Tumetoka kwa SMS, WhatsApp and now yeah.
Eh. Twende calls. Mbona unastuka?
No, there's no problem about call. Just go there.
Sawa sawa, let's go to calls yo. Acha twende calls, eh? Do you usually talk too much on calls?
With him?
Yeah.
Not really, not that much.
Ama mko pamoja so you don't even need to call each other.
Yeah.
Eh.
Yeah, sisi most by the call inakuangalia sana.
Eh.
WhatsApp labda voice chatting, then everything is okay.
Eh. Oh. Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Na hii simu karibu izime. We, ningestuka. Acha sasa tuanze calls, the latest one. Kichwa mbaya.
The guy.
15 minutes ago.
Yeah.
Eh.
The guy.
Okay.
Yeah.
Kuna pia Shia alikupigia saa 6 na 18.
She.
12:18.
She pia hao ni wa huku bado.
Eh. Okay.
Madansa dansa tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Pia kuna Tito 12:18, Kamu 12:01. Huyu Kamu ni male or female?
Kamu.
Yeah.
Kamu ni female.
Oh, ni female.
Eh,
Business gani mlikuwa nao pamoja?
Kamu tulikuwa tuna work na yeye tu.
Eh.
Na so unajua ni best we just talk.
Okay. You know
Na ni mtu ako na bwanake na watoto wake.
Okay. You know about Kamu?
Kama za family friend.
Eh?
Family friend.
Oh. Sawa sawa.
Mambo ni.
I think simu yako nimezima tena.
Are you sure?
Inakuwaga hivi apart from today?
No.
Eh. Wow.
Yaani unalipeana tunasema ti oh, simu yako inakuanga on 24/7.
Bro, unakaa red flag.
Leo ndiye atasema ikwangi on. I don't know why.
Sawa sawa. So tumetoka WhatsApp tukaenda SMS na pia calls. Sioni kama kuna kitu ingine fishy ama TikTok pia una DM TikTok.
Ah ah. Kwangu kuko mimi ni mhonest. Hata yeye anajua mimi nakuanga mhonest.
Eh.
Labda tupatie yake.
Ni honest. Eh.
Sometimes.
Na your wife anakaa ametulia ama umemwambia juu una cheat atulie leo?
Hakuna kitu tunaweza communicate about cheating. Hata anaweza niwekea hata sumu nikufe.
Eh.
Cause ananipenda guys, na nampenda zaidi.
Eh.
So it can't work.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So sioni kama nini yako iko na issue.
Baby, you okay with it?
You're okay with that? Ama unataka tuangalie mahali pengine?
Kabla ya sorora.
Niko sawa.
Na mbona unakaa dull hivyo ama kuna kitu amekufanyia?
Na alikuwa amechangamka, hebu muulize why darling.
Eh? Why you dull hivyo?
Sandra ni nani?
No, no, haukuwa hivyo. Yo, tumetoka huko alikuwa amechangamka.
Oh, alikuwa anauliza kitu.
Sandra ni nani?
Hey, baby utashinda kwa kitu moja. Sandra Suma, explanation hiyo inakuwa ni ngumu sana sasa hii. Hiyo labda tu explain tukiwa kwa nyumba because already I've told you the truth about the Sandra. Working mate. Yo, working mate. Message umesema kuna message yoyote una isipokuwa hiyo meeting point?
Sijaona nini? Sijaona nini?
Si hiyo tu ya group peke yake.
Sijaona any red flag hapo.
There's nothing else.
Ilikuwa tu ame explain tu ni Sandra ni working mate.
Hakuna mahali ameitwa babe, hakuna mahali ameitwa anything, hakuna mahali isipokuwa hiyo kukutana, nothing else.
So you're satisfied with that? So, tuingie kwa simu yako, tu sanitize simu yako.
I'm not 100% sad.
Hey, sijaribu kusema hivyo saa hii babe. Yako lazima hey, utakuwa tu sawa.
Eh? Eh?
Na kama unataka issue we'll ask that, tutaulizana tu hiyo maswali.
Eh. Sawa sawa. Shika, acha shika simu, shika simu yake. Wacha tuingie sasa kwa yako. Wacha tuwekee password. Tuwekee pattern. Na nyi wote mmeweka pattern. Kwani muaminiani?
Hizo tunaekanga tu tukiwa kwa barabara, unaweza like somehow vitu zinaweza kuwa kama kuibiwa simu, unaelewa?
Eh. Eh? Eh.
Hata mama anajua. So lazima tukue strict.
Ni kweli?
Ni ukweli.
Oh. Sawa sawa. So ni wapi mamaza anakaa kucheat?
Mimi naingia tu WhatsApp yo.
Eh.
WhatsApp noma.
Eh, noma.
WhatsApp lazima tu mimi leo nikisikia tu WhatsApp yenyewe rada safi.
Eh. Ni wapi unakaa kucheat?
Mi si cheat.
Mm.
Plus anajuaga vizuri I'm 100% loyal.
Mm.
So sijui venye unataka.
Hata WhatsApp yako kwanza sioni. Kwani umeificha? Umeificha?
Atuonyeshe WhatsApp yo.
Anajua.
Eh?
Hebu muonyeshe WhatsApp babe.
Anajua.
Shika unionyeshe, sioni bana eh?
Hata siwezi onyeshana. Wewe onyeshana tu, labda leo umeificha na hatujui.
Eh, tufungulie.
Hebu tuoneshe yo.
Mm. Hata ulikuwa umeweka mpaka pin.
Si ndio?
Bongo. Leo umeweka pin. Ha? Okay.
Sawa sawa. So, hata tuingie kwa hii WhatsApp, hata tuingie kwa hii WhatsApp. Hai, sawa. Kuna hii kwanza imepiniwa, amepin chats tatu.
Ha?
Chats tatu. Kuna hii ya kwanza inajiita Maudaku. Maudaku siasa.
Hii ni group yangu.
Unaijua?
Maudako, hajai niambia maudako. Lakini linaweza kuwa ya mshani ya mademu, huwezi elewa. Hiyo siwezi ingililia.
Okay.
Kama ni ya maudako it's okay.
Okay.
Sorora, tumesorora yangu. Ndio WhatsApp nipatie maansa buda.
Wala. Sawa sawa. Pia kuna Yusuf.
Yusuf ni family friend na anajua vizuri.
Yusuf. Mmoja wa Mosque kama Shava.
Unamjua?
Ewe na mng'amu.
Okay, sawa sawa. Sawa, tuende pia kuna wanajiita models zone.
Hao na wajua.
Eh?
Hao watu siongele najua.
Unawajua?
Ah.
Sawa sawa. Kuna mtu anaitwa Her Royal Majesty na amesiviwa na emoji ya love.
Huyu ni mam.
Eh.
Eh?
Huyu ni mam.
Unajua hivyo?
Eh?
Unajua hivyo?
Umesema nani?
Her Royal Majesty na amesiviwa na emoji za love.
Huyo. Lakini kwani umechange leo? But it's okay.
Eh.
Wacha ni assume.
Eh.
Let me just assume today. But hapo nimekuwa 50-50. But it's okay baby, it's okay, it's okay, it's
Sasa hutaki niseme mamangu na jina mzuri.
Mm.
okay.
Haya.
Sikuwa na big deal.
Mm. Sasa pia kuna mtu hapo ameseviwa anaitwa Devi Koinange.
He, ya Nairobi ama kwenda ya Nakuru? Babe, ni wapi kuna leo tuko na
Nairobi.
Eh.
Devi. Who is Devi?
Ni driver wa kampuni.
Eh. Namba ya dereva wa kampuni unafanya nayo nini? Kampuni unafanya ma? Kampuni unafanya?
Si ndio?
Eh.
Tuko nikia kwanza pattern.
Hello.
Na simu zenyu zinaisha pattern, inafungua pattern haraka.
Hata hiyo leo inanga pata, na hata nashindwa leo hapo WhatsApp mpaka iko na pata.
Acha niweke simu kwa nini? Sawa, so tunafaa kuingia kwa hizo chat za Devi Koinange, si ni sawa? We see what's
What's popping there?
popping there, what's popping there, yo.
Hebu nipe ndinaweza kuwa na nyamaza na try kusaidia na kumbe huku iligurwa.
Eh? Inasema aje hata Devi akamtext hata ndio nataka kwenda 7D.
Kumbe ndio tunamaliza job. Yo. He. Hii ilikuwa ni meeting ya mchana ama usiku?
Ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa 20, 23 23 21.
Show me the date and time. 23, 23, 23.
Watu wanaweza, cameraman anaweza karibia uoneshane. Ilikuwa 23 21.
Ilikuwa wenu idea 23. Leo tuko date 29.
Hiyo ni time.
Hiyo ni time.
Time jana nilikuwa na meeting.
At what time hiyo? Ilikuwa
Ilikuwa nini?
Jana nimekuja
MPM ama?
Ilikuwa 23 21.
kwa nyumba saa ngapi?
Unajua hapo umeguzia guzia, lakini because unajua siwezi enda beyond that. Siwezi enda beyond that. Nikienda beyond that nitajam. Na nikijam nitasikia vibaya sana. So can't you just
Okay. So Devi alimuuliza hata ndio nataka kwenda 7D, alafu akamuuliza kwani bado hujalala? Akamuuliza kwani bado hujalala?
Ni yeye aliulizwa jalala.
Eh.
Beefs, so tricky. Okay, continue baba.
Sawa, sasa tutoke kwa hiyo David. Who is Devi? Who is Devi Koinange?
David is a company driver.
Okay. Sawa, kuna hii namba, kuna huyu anajiita, acha tuone kuna hii namba. Ha? Kuna mtu anaitwa hapa Mato Comedian, Mato Comedian. Mato Comedian.
Mato.
Eh, Mato Comedian.
Au demu si utanimkula kichwa. Hizi majina kwani zinatoka wapi na zisomangi? Kwani leo ndio zinaapia?
Alafu Mato alikuwa anamwambiaje? Utakuja nikufunze kuact video zangu kama za TikTok. Hiyo ilikuwa 11:55.
Bwanaka yuko TikTok. Haizi kufunza, si ndio? Kuna walimu. Bwanaka haizi kufunza, si ndio? Kuna walimu huku nje ambayo washaku anaitwa Devi
Eh, hiyo ni Mato Comedian.
Mato. Mimi siwezi kufunza na venye mimi ndio everything. Umeniitisha unataka kufunzwa nini nikakataa.
Everything na ukiendaga kwa Sandra unabaki na nani kwa nyumba?
So what are you trying to say? Huh? Wajaribu kufanya? Usi tu nitingizie mguu, si uniambie. What are you trying to do?
Haukuagi, you're never there.
Oh, okay, fanya aje? Si uko na Devi?
Ilikuwa Mato Comedian.
Anajita Mato, uko na Mato, si ndio? Ona, mnapendana na Mato, si ndio? Si ndio, eh? Sasa hii utaki kuanguka umekuwa bubu. Mnapendana na Mato, si ndio?
Hapana. Hapana.
Anajua kufunza na TikToker.
Ni teachings tu za TikTok.
Asi
Hakuna kitu hapo, hakuna kitu ina happen.
Sasa hata kidogo kidogo kwanza tuingie kwa hizi.
the big deal fanya aje? Wewe enda funzwa.
Drama drama.
Sawa? Wewe enda funzwa. Mimi sisi date dem anani cheat. You cheat on me.
Nani amekwambia na cheat on you?
Yani you cheat on me seriously wewe. Huh? You cheat on me.
Usiki.
Fanya aje? Cheki. Hizi kumbe specs ndio unavaa hapa kunifichia white. Ah, unavanga specs unifichia white mimi. Wewe fanya, wewe enda. Wewe ishia. Hadi si uko idhaa yako ishia.
Ah, tumalizie takwa
Wewe ishia.
Achana na mimi.
acha tumalizie nini?
Business die form zake aende. Hakuna kitu ya kumalizia. Hebu enda.
Kidogo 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 tumalizie.
Mi siendi mahali.
Wewe si uishie. Sikutaki. Si uko na chali mwenye atakufunza manini, si uende.
Usikie, hata tujamalizia bado hata kwa nini?
Si die form. Hakuna kitu ya kumalizia.
Ya Mato Comedian.
Huyu dem ana cheat na mimi bro.
Eh?
Hebu
Anasema mpaka chali yangu is not even good at performing on TikTok.
oi. You. Ona fanya aje cheki enda enda.
Video zake zinakoga vibaya, zinakoga mbaya.
Kama ona si utafutie huyu msee umpigie simu mwambie akukujie. Juu naye kwangu manze ukanyage.
Sasa mbona unajam na ni TikTok peke yake?
Eh!
Ah,
Usinikule kichwa. Yo, enda. Sikutaki. Nimesema sikutaki kwangu ukanyage. Imeishia. Eh, Mungu wangu Sunday.
Eh?
Unanikasirisha Sunday. Wewe ndio ulikuwa umevaa specs. Yeah. Die form. Sawa? Wewe enda.
sawa, hata Mato nampenda sana kuliko. Najifanya hapa na hakuna kitu napenda. Hakuna. Hakuna. Kwende na huko anadhani na mlamba hiyo.
So ameacha mpaka ameenda na simu yake.
Hii ni yangu.
Na yake? Au yake niko nayo. So ulikuwa na chat na Mato?
Mato is just a friend.
Huh?
Just a friend.
But inaonyeshana like unataka kufunze more about TikTok videos.
Yeah, because I want to be an influencer.
But even your guy amesema kwa TikTok pia. Mbona sikufunze?
Lakini he spends his most time with Sandra. Sasa nataka nifanye nini?
Ananiacha kwa nyumba, atoke 7 kwa nyumba akuje saa 3 usiku. Anataka nifanye aje?
So like mmesema you're married for 5 years. Kwanza shika simu ya nini ya your husband, no hapa. How will you reconcile?
Me, I don't know. If he wants to go, acha aende by the way. Hanibambi of tu nimemchoka. I'm just tired. Number one, he's never there kwa nyumba. Number two, he haperform.
Performance inaje kwa bed, ako poa?
Hapana. Nimemchoka. I'm just tired.
But anakaa ni mtu wa gym, anakaa ni mtu wa gym ameunga.
Maybe anaungaga for Sandra. Eh?
So mtafanyaje? You're married for 5 years.
Yes.
But unajua like we wanted to show our fans the marriage certificate to prove that you're married.
Acha ikae 'cause I'm tired.
Eh?
I'm tired.
But at the beginning you people said that you love each other.
Acha nikwambie, Sandra is not just a somebody. Amekuwa like insecurity kwa marriage. Anytime I talk about Sandra, yani anatoka tu anaenda. He does not want to talk about it. So mimi I'm just tired. I don't want his.
So mtafanyaje?
Acha aende venye ameenda. Simlambi, ai.
Na simu yake?
Shika hata uende nayo.
Sasa unajua sasa kwenda nayo like mimi nilikuwa tuna sanitize tu.
Nitatupa chini. Nitatupa chini.
Mimi sifai kwenda na simu yake. So unachena ni simu hapa?
Mi sijui si ni ndo aliacha by the way, so shauri yake akuja aiokote.
Juzi ai hapana. Shika tu, shika, shika. Shika ukae nayo.
Hapana.
Okay, tunamaliza hii video. I just want to ubaki na hii simu nimalize hii video.
No. Nitaifanyia kitu mbaya na sitaki.
Sawa, shika basi wewe ufanyie because siwezi chukua simu yake. It's your husband's phone. Una get?
Thank you. Acha hapa chini.
Eh?
Nitaikanyaga hata akiona.
Wow, so nimemaliza video.
Muite hapa.
Eh?
Muite.
Hata ameenda wapi? Hebu tuende tumuende. Tumuende. Acha tumuende. Yo buda. Simu yako.
Awache huyo demu hiyo simu ba.
Eh?
Wachie huyo demu hiyo simu.
Nafanyia nini?
Si unataka kila kitu.
Nafanyia ni mimi sikutaki. Ni hivyo imeisha.
Fanya aje tu.
Mimi sitaki.
Ona, siwe fanya aje, shika hii simu hadi.
Mimi sitaki. Wenda ucheat na Sandra wako, mimi nibaki na Marto venye nimesema.
Kuja hivi.
Sasa kwani unadhani wewe ni nani? Wewe ni nani Nakuru wewe?
Mimi ni mimi.
Wewe ni nani?
Mimi ni mimi.
Yaani toke na wewe all the way Nairobi huko kumbe umekuja kunicheat wewe. Wewe ni nani? Wewe buenda.
You think you're everything. Huh?
Bro, kuja, kuja.
Unajifanya hapo kuna
Wewe usiende bana. Rada na huyu dem, kwani umetumwa kwangu ama ni pepo ama sijui? Hebu ishia.
fanya.
Huyu nani?
Utafanya.
Huyu nani mamangu mzazi? Niambie tu unataka aje. So tell me what you want.
Leave me alone.
Ajua huyu sijui na deal na nani. Huyu labda nimbebe nimpelekee mamake. Huyu labda na cheat ni kusema labda nikubebe nikupelekee
But bro anasema una cheat na Sandra.
Mimi niache.
mamako.
Mimi niache.
Watakubeba upelekwe.
Nitapiga.
Supige nduru, nduru.
Ananishika.
Kwani unataka kupiga kelele?
Unataka kupiga bibi yako?
Ni kuachia noise. Unataka ku noise ndio?
Nishike na napiga nduru.
Ah, unataka ku noise?
Nishike.
Hebu enda, enda ishia. Ama nikufungue bare, hebu ishia.
Mimi niache. Kana na mimi.
Wala si unitolee huyu dem hapa hiyo.
And I just want us to finish in a good way.
Arudi, arudi, arudi Nairobi. Mimi peke yake nibaki Nakuru hapa.
Because mmesema mmetoka Nairobi mpaka Nakuru, si ndio?
Hebu enda.
Alafu mmekuja mnacheatia Nakuru.
Hebu yo, wewe si umesikia hiyo text bro?
Eh?
Oh, si umesikia hiyo text ya huyu dem?
Hiyo yenye na Marto Comedian.
Alafu nadai aje nikae naye, nakaa naye kama nani?
He's better than you.
Si ona fanya aje?
He's even hotter than you.
Tutakufungua kofi.
Nishike alafu utaona.
Wewe kufungua kofi.
Tapiga nduru. Tapiga nduru.
Unajua nduru yako ndio inakusaidia.
And you are married for 5 years. Songe hivi. Shika maji yako. So bro,
Uende.
Mimi sifanyi nikumwagie maji.
Fanya aje? Toa huyo demu yako hapa bro. Nitolee huyu huyu.
okay, it's your wife. I just want us.
Okay, nitolee huyu demu hapa eh.
Okay, unajua like unasema Sandra, huyu anasema Marto Comedian.
Taki story ya huyu ni bwanake.
Who is who?
Huyo ni bwanako, umekuwa mkilala na yeye kila huyo ni msu akupigie simu kwa utu.
Ni sawa, ni sawa. Nimekwambia he's better than you. He's even handsome than you.
Ona fanya aje, sio kitu ulikuwa umeona kwake ndio nilikuwa nayo.
Eh?
Sasa hii sina, enda kwake sawa?
Ni sawa.
Eh, si labda
Turus. Bye bye.
akutumia fare, akutumia fare sawa?
Turus, sawa. Ni sawa.
Na si
Ni sawa.
Udemu utafanya hata niishi Nakuru wewe.
Anajifanya hapa uishi.
Si uishie. Oh, umekuja kupiga nduru huku. Unadhani huku Nairobi, si ndio?
Huku si Nairobi, huku Nakuru bana. Umekuja kupiga nduru huku, si ndio? Mpigie simu akutumie fare uende, sawa? Mimi sikuta, I don't need you at all.
Nani amesema nakutaka? Hakuna mtu anakutaka. Sawa. Umesikia?
O, leo miaka 5 ndio unaona leo nitaki.
Si ndio sikutaki.
Ah.
But bro, ulisema uko 27, she's 22. Is that too young? That's too young for marriage.
Anasiatembeze na hiyo tu yang yake.
Ni sawa, naenda utadu.
Kwani
Hakuna kitu utafanya.
yo si uende. Udema anani boy Nakuru. Kwa nini toe na yeye Nairobi alafu kuja huku ni ukwe? Yaani umekuwa ukinicheat walai uniambii.
I'm tolerating you,
Seriously.
Who is Mato Comedian? We bro, ume meet Mato Comedian?
tolerating you.
We, huyo ni chali yake. Wewe si umesikia matext?
Mato Comedian ako TikTok.
Saa hiyo usiku mimi nimelala, kumbe naye anaambiwa kamu kamu nifunze TikTok.
Eh, koti.
Ah, enda TikTok.
Ni sawa, bye.
Acha kuniambia yo tusichukue huyu demu uende naye.
Turus.
Okay, like mimi unajua siwezi mchukua because si wangu. Nataka tu muongee vizuri muelewane.
Tumi sitaki kuona huyu dem kwa macho yangu. Sitaki story ya huyu dem. I say I don't need that lady. Seriously.
Usonge hivi nyuma.
Sikutaki.
Eh.
Yo, go.
Tuende.
So tumalizaje hii video?
Aende zake, mimi niende zangu.
Tumalizaje hii video?
Period.
Give me my
Shika.
Songeni hivi.
things. See you go. Hebu enda. Enda.
So tumalizaje hii video?
Enda, ambia huyu dem aende. See, I have my things. Pigia huyo chali yako, mwambie niaje babe, nimekoma Nakuru, mwendazimu nilikuja naye ameniacha, sawa?
Sijakwama, sijakwama.
Oh, mimi ulikuwa unaweka.
Sawa. Hata vacation ilikuwa next week. Na baki hapa hapa.
So ulikuwa unaweka.
You just pack your things and go. Leave.
Who to pack? Who to pack things?
Si ni wewe.
What do I pack? Naweza kaa Nax.
Virago ulikuja nazo.
Nyumba kwanza mkikaa Nairobi ilikuwa ya nani? Ilikuwa yako ama ni yake? Ulikuwa who is who?
Nyumba ni yangu, naweza mwachia nyumba. Kwani nyumba si Nakuru kuna manyumba rental. Si better nichukue pesa ziko kwa account ni rent nyumba nikae huko. Wewe ni nani? You go. I hate you. I really hate you. Sikupendi. Nakuchukia.
Nani amekwambia nakupenda? Ha? Mwenye hana kitu anajifanya hapa nje ako na kila kitu.
Kwani nimevaa nguo hakuna kitu hapa. Hebu chungulia. Check on. Then basi wewe hakuna kitu, si move.
Staki, juu hakuna kitu.
Can't you go yo? Ai, ude manze bro.
Hey.
Siwaambie tu dem aende bana. Juu hakuna mahali naenda naye.
Haizi enda na mlikuwa mmekuja Nakuru.
Apigie chali yake, ambie chali yake tu amkujia mpik, si ako na gari? Si you call ako na gari, ako na pesa. Ako na kitu sina.
Yes.
Then what are you waiting for?
Tu. Ako na kila kitu than you.
Then what are you waiting for? Nyumba pia nimewachia mjivinjari ndani.
So kanyage.
I see me kwani ni kesho.
Kanyaga.
Na usinikasirishe tu nitakufungua kofi. Hizo nduru zako utapiga huku zote, nitakufungua kibare. Leo na mimi.
So tumalize aje?
Ako na shida gani?
I just want us to finish this video. Kuja kuja. Bro, kuja tumalize hii video sahi.
Namaliza nini?
Eh?
Nini unamaliza?
You're married couples.
Marriage gani?
Kwa sababu mimi. You know what?
Wewe si unajua
I want a divorce.
listen to me.
I want a divorce.
Ah, hiyo si big deal.
Period.
Kila mtu anajua njia alikuja nayo, si ndio? Upande tu gari ya kwenda kwenyu, mimi nipande gari ya kunipeleka Nairobi.
Hata hakuna ring, unaona hakuna, nilishatupa kitambo.
Kitu mzuri hata chief hakuwa anajua, so sina big deal. You just go.
Turus, bye, enda.
So ilikuwa come we stay.
Come we risk hadi.
Eh?
Ilikuwa come we risk. 5 years come we risk. Nothing else. Si tumerisk imetosha. It's okay?
Eh? Mmerisk for 5 years.
Ai, tumerisk for 5 years. It's good. Hata at least umenionyesha how you are. I didn't know. Kumbe ningekwambia kama we stay ningekuwa sahi na
Yani all those years haujajua.
sikuwa najua my dear. Ndio unaniambia sahi ka ex. Ka ex wa mine. Kila mtu anajua venye alikuja Nairobi.
Nakuonea wivu.
Everybody knows how tulikuja Nax. Ex wa mine. From here everybody shh, upande tu gari ilikuleta.
Hata sikujui by the way.
Ai, mimi naitisha hadi Uber.
Sikujui.
Tupige macho venye anajiita nani?
Simu yangu
Ilikuwa Mato Comedian.
Sijui kwa macho kwa usimpigie mwambie akutumie Uber.
I think alichukua.
Nichukue simu yake niendelee.
Ni sawa, nampigia.
Pigie mwambie pip. Wewe sasa hii ni ex, hata nisijue naongea na ex nini. Oya, mzingi umalizie story mimi niende.
So nataka tu mniambie tu like your solution. Are you going mnarudi Nairobi pamoja ama like mnaachania Nakuru?
So nani anarudi na yeye Nairobi? Nani anarudi na yeye Nairobi? Mimi hadi siendi Nairobi, better nibaki Nakuru, nitaenda next week. Better nikae hata 1 month ama 2 months huko. Hata kama ni kazi nivutwe juu yako. Just because of you, I don't want you. Nikikuona kwa hiyo nyumba hata nitatapika. Vitu zote upake weke kwa mlango ama pea caretaker.
Hama, hama, hama.
Ah, pea caretaker manguo zangu na ngotha zote upake.
Ha.
Upatie caretaker, I'll come for them. Mimi I don't want you. Na upande gari yako tafadhali.
Kwani napigia Mato sahi, sawa?
Aya, lava X.
Na anakuja sahi. Hata usiende, usiende.
Ah, ex wa mine, X sweetie X X. Muone. Sweetie X. Suseme ah. Vile mnataka mama, leo niitika baba, sisi itika. Oh.
Songa hivi gongwe.
Die pop.
Leo sidai from Buda.
Eh. Acha tumalize hii video, tumalize hii video.
Si huyu ex wangu aende bana.
Nataka tu mniambie like your solution.
Hakuna kurudi.
Imekuwa?
Yo, kurudi.
Our solution is just a divorce.
Eh.
Umesikia?
Tulikuwa tuna divorce kwani tulikuwa tumependana?
Divorce.
Come we risk. Unataka kusema divorce? Come we risk. Huh, ati divorce. What are you divorcing for? Come we risk. I don't like. Bro, si umalize na.
Sawa, tumalize hii kitu. Umeamuaje? Divorce.
Aende zake na mimi niende zangu.
Hey, Shava. Aki, ama umeniwekea kitu ndani. Hata nimepumua. Umesema? I feel it. Fungua usifungue, ufanye nini? Wewe sasa hii ni XC, hakuna kitu ya kababa.
Kanyaga kubwa kubwa na uende.
Nakuru naenda kupata warembo.
Unangoja nini?
Nax hapa. Hapa hapa. Hapa hapa. Naweza si naenda kujibamba kwani kesho.
Jibambe, sawa, jibambe.
See you move. Yo Buda,
Acha tumalize hii video. Let's finish this video.
maliza hiyo video ya jipeshi.
Tumalize hii video. Tumalize tu.
XC XC